Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo leo kutoka Umoja wa Mataifa, wasichana wanachohitaji ili kukumbatia ICT ni fursa na usalama mtandaoni, umesema Muungano wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU. UNICEF DRC yawezesha wanafunzi kujivunia shule yao. Na kwa upande wa mashinani tutasikia ujumbe mahususi kwa ajili ya siku ya kimataifa ya wasichana katika tasnia ya habari na teknolojia ya mawasiliano ICT. Usibanduke. Ni Alhamisi ya tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wasichana katika tasnia ya habari na teknolojia ya mawasiliano ICT, Muungano wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU umesema fursa na usalama mitandaoni, ambayo ndiyo maudhui ya siku ya mwaka huu, ni ufunguo wa kukiingiza kizazi kijacho cha wasichana katika habari na teknolojia ya mawasiliano. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ITU, maudhui hayo yanaonyesha nia ya pamoja ya dunia katika kuwezesha vijana na wasichana kufaidika kwa usalama kutokana na maisha ya kidijitali. ITU inatambua haja ya kuhakikisha wasichana na wanawake wanafurahia fursa sawa za kujifunza kidijitali hasa katika nchi zinazoendelea. Kulingana na takwimu za hivi karibuni za ITU, duniani kote asilimia 57 ya wanawake ndio wanatumia internet ikilinganishwa na asilimia 62 ya wanaume. Na duniani kote ni asilimia 30 tu ya wataalamu wa sayansi ya teknolojia na tasnia ya teknolojia ni wanawake. Ikiwa wanawake hawawezi kufikia mtandao na hawajihisi salama mtandaoni, hawawezi kukuza ujuzi muhimu wa kidijitali na kujihusisha katika nafasi za kidijitali, jambo ambalo linapunguza fursa zao za kuingia katika tasnia za teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM, imesema ITU. Doreen Bogdan Martin ni mkurugenzi wa kitengo cha maendeleo ya mawasiliano wa ITU. Anasema ulimwenguni kote wasichana na wanawake wanataka kujiunga na mapinduzi ya kidijitali. Tunapoondoa vikwazo vya fursa za ufikiaji na usalama, wanawake na wasichana wanaweza kutoa mchango mkubwa na kuwezeshwa na ICT. Kwa kifupi, teknolojia inahitaji wasichana na wasichana wanaihitaji teknolojia. Hivyo amesisitiza kuwa.
So this Girls on ICT Day, let's work together to ensure that every girl and every woman everywhere gets her chance to use digital technologies to flourish, achieve her dreams, and be her best self.
Kwenye siku hii ya wasichana katika ICT, hebu tufanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba kila msichana na kila mwanamke kila mahali anapata fursa ya kutumia teknolojia ya kidijitali kustawi, kutimiza ndoto zake na kuwa katika ubora wake.
Achieve her dreams and be her best self.
Naye katibu mkuu wa ITU Houlin Zhao katika ujumbe wake wa siku hii amesema
On this Girls in ICT Day, I urge stakeholders and partners of this worldwide movement to promote online safety this and every year, and to collaborate and co-create solutions that enable girls and young women and their communities to overcome barriers.
siku ya wasichana katika ICT ni wito wa kuchukua hatua kuhamasisha kizazi kijacho cha vijana wa kike na wasichana kuingia katika taaluma ya STEM. Natoa wito kwa viongozi wote wa serikali, wafanyabiashara, vyuo vikuu na wengine kufanya kila wawezalo kusaidia vijana wa kike na wasichana kuwapa nafasi ya kutimiza ndoto zao. Siku ya kimataifa ya wasichana katika ICT huadhimishwa kila mwaka katika Alhamisi ya mwisho ya mwezi Aprili, na hadi kufikia leo zaidi ya wasichana na wanawake 600,000 wameshiriki hafla zaidi ya 12,000 za wasichana katika ICT katika nchi 195 kote duniani.
Ziara maalumu iliyofanywa na mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kibinadamu nchini Sudani Kusini, Sara Beysolow Nyanti, katika eneo la Malakal nchini humo imebadili mtazamo wa aina ya misaada inayohitajika na wananchi walioathiriwa na ghasia na majanga ya asili. Grace Kaneiya na ufafanuzi zaidi.
We've come to Malakal with one objective, and that is to assess humanitarian situation, to observe ourselves the context within which our humanitarian actors are working.
Ni mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kibinadamu nchini Sudan Kusini, Sara Beysolow Nyanti, ambaye pia ni naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo UNMISS, akiongoza ujumbe wa ngazi ya juu uliofika Malakal kujionea hali halisi na kuzungumza na wananchi. Malakal ni eneo maalum ambalo limepewa ulinzi kwa kuwa linahifadhi wakimbizi wa ndani wanaokimbia machafuko katika jimbo la Upper Nile na linaendelea kupokea wakimbizi wapya kila uchao wanaokimbia ghasia na majanga ya asili, hali inayozidisha mahitaji ya kibinadamu katika eneo hili. Akiwa katika eneo hilo alipata maoni ya Martha Steven ambaye ni mwakilishi wa wanawake wakimbizi wa ndani.
فنحن النسوان ما عندنا شغل، ما قاعد نشتغلوا، ما عندنا اشغال بنشتغلوا هنا الممكن يقدر يعمل لنا دعم.
Sisi wanawake hatuna kazi za kutuwezesha kupata fedha. Tunakumbana na changamoto nyingi zinazotufanya tukatafute kuni angalau za kutumia na kuuza.
ففي مشاكل كثير نحن بيواجهونا لو نحن بنطلعوا برا، لانه نحن بنمشي نجيب الحطب، ما عندنا فحم هنا بدونا له، انت بتمشي تجيب حطب تيجي تبيعه برا، يعمل لك مشاكل ديل بيواجهونا.
Wakati fulani unapokutana na askari mlevi, anaweza kukupiga au kukubaka.
Mwakilishi wa vijana kijana Kadila Mayongo akagusia swala la elimu.
هم من 2013، منذ 2013 ليومنا هذا كتار منهم ما عندهم فرصة بتاع انه يخشوا جامعات أو معاهد العليا بسبب بتاع انه ما في جامعة،
Tangu mwaka 2013 hadi sasa vijana wengi hawajapata fursa ya kwenda chuo kikuu au taasisi yoyote ya elimu ya juu. Familia zao hazina uwezo wa kulipa ada. Tunaomba mashirika yaanzishe angalau kituo cha mafunzo ya ufundi stadi. Hiyo itakuwa nzuri kwa sisi vijana.
وكتار من الأسر ما قادرين انه يرسلوا عيالهم لمحلات بعيد.
Pamoja na kuzungukia maeneo kadhaa ya Malakal, ujumbe huo wa Umoja wa Mataifa ulikuwa na vikao kadhaa na makundi mbalimbali yakiwemo ya viongozi wa serikali, asasi za kiraia na makundi maalum. Na mwisho wa safari yao, Bi Beslo akazungumza.
And what I see going forward is that we have to shift some of the things we do. I would like to see us doing some shift in terms of localization, working more with local NGOs, but also then with cash, doing more with cash and cash-based initiatives.
Anasema, ninachokiona tunakoelekea huko baadaye ni lazima tubadilishe baadhi ya mambo tunayofanya. Nataka kuona tunafanya kazi zaidi na asasi za kiraia katika eneo hili, lakini pia mabadiliko katika utoaji wa fedha taslimu pamoja na harakati nyingine zihusianazo na utoaji wa fedha taslimu.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa Houlin Zhao, katibu mkuu wa ITU. Usiende mbali tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa msaada kutoka eneo la mji mkuu wa Ubelgiji Brussels limeimarisha huduma za usafi na kujisafi WASH kwenye shule moja mjini Kinshasa na hivyo kuwezesha wanafunzi kujifunza katika mazingira safi na salama. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Eneo ni Nsele, kitongoji katika mji mkuu wa DR Congo, Kinshasa. Azungumzaye ni mkuu wa programu ya kitaifa ya afya shuleni. Anasema shule hii ya msingi ya Ngandayala iliyoko kwenye eneo hili kwa miaka mingi imekumbwa na matatizo mengi ikiwemo ya kiafya. Nazungumzia vyoo ambavyo havikuwa katika hali nzuri. Kauli ya afisa huyo ilikuwa ni wakati wa tukio la shule hii ya Ngandayala kupatiwa cheti cha kutambuliwa kwa usafi. Je, awali hali ya usafi ilikuwa vipi? Christian Ngwe, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 11 na kiranja wa shule hii, anasema najisikia vizuri sasa kwa sababu wamejenga vyoo.
Je me sens bien parce qu'on a mis des latrines.
Najisikia vizuri kwa sababu tulipokuwa tunatumia vyoo vya zamani wanafunzi wengi waliugua magonjwa.
Je me sens bien parce que quand on était en train d'utiliser les latrines, il y a beaucoup d'élèves qui étaient en train de tomber malades.
Sasa najisikia vizuri kwa sababu shule yetu imejenga vyoo vipya.
Je suis fière pour notre école.
Sasa vyoo vya wavulana na wasichana vimewekewa ishara na milango, bila kusahau eneo la maji ya bomba ya kuwezesha wanafunzi kunawa mikono. Hali kadhalika kuna tenki kubwa la maji la kusambaza maji safi na salama. Ndio wakati huo wa mwalimu mkuu kukabidhiwa cheti cha shule yenye afya pamoja na bendera. Kiranja Christian akafunguka akisema, tutaitunza vyema, tutaipanga vizuri, tutaondoa uchafu ili hata wale watakaokuja nyuma yetu waendeleze kile tunachokifanya.
On va maintenir notre école propre. On va ranger tout, on va enlever les saletés parce que ceux qui vont venir, on puisse continuer dans cette manière que nous, on est en train de faire avec ça.
Na sasa katika mashinani tuungane na Houlin Zhao, katibu mkuu wa Muungano wa Kimataifa wa Mawasiliano ITU, na ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku ya kimataifa ya wasichana katika tasnia ya habari na teknolojia ya mawasiliano ICT.
On this Girls in ICT Day, I urge stakeholders and partners of this worldwide movement to promote online safety this
Katika siku ya leo, natoa wito kwa wadau na washirika wa vuguvugu hili la kimataifa kuimarisha usalama mtandaoni mwaka huu na kila mwaka, Na kushirikiana na kubuni suluhu ambazo zinawezesha wasichana na jamii zao kuibuka kutoka kwa vizuizi.
and to collaborate To create solutions that enable girls and young women and their communities to overcome barriers
Nahimiza wasichana na wanawake kufuata ndoto zao na matamanio yao, kufuatilia elimu na kazi katika sekta ya teknolojia.
in the tech. Your fresh and creative mind, your self-confidence, your talents, along with cutting-edge technology, have the potential to change the world and shape a better future for all.
Mawazo yenu, ubunifu wenu, ujasiri wenu na vipaji vyenu, pamoja na teknolojia ya kukata na shoka yana uwezo wa kubadili dunia na kuweka mustakabali bora kwa wote.
Shukran Hollins kwa ujumbe huo kwa wasichana na wanawake, kazi kwenu. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.